Mtazamaji wa Kipepeo Digital, naitwa Elijah Beyeza. Leo kwa mara nyingine tena niko hapa na baadhi ya madiwani wateule kutoka jiji la Dar es Salaam. Wa kwanza niliye naye ni diwani mteule kutoka kata ya Kibonde Maji, wilaya ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Yeye aliweza kuzungumza namna gani vipi TANESCO wameweza wanawasaidia katika kata yake umeme haukatiki ovyo ovyo. Lakini vile vile nikazungumza na diwani mteule wa kata ya Buyuni, ameweza kuzungumza mengi kuhusu TANESCO, lakini vile vile akaipongeza TANESCO kwa kuleta majiko ambayo yanatumia umeme lakini hayatumii gharama kubwa kama kutumia nishati zingine. Tusikilize alichokizungumza.
Kwa jina naitwa Abisai Richard Lumato, diwani wa kata Kibonde Maji. Leo tuko hapa Posta, kuna semina ya TANESCO, tunazungumzia habari ya TANESCO. Sasa hivi TANESCO wameimprove sana. Wameimprove sana na sasa hivi changamoto za umeme zitapungua kwa 100%. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na hofu, muwe na amani. Sasa hivi mambo ni mazuri sana. Na hapa tumekuja hapa na wenyeviti na madiwani wote tumekuja hapa kuizungumzia changamoto ya TANESCO, lakini tumeangalia TANESCO kwa asilimia kubwa wameimprove mno. Kwa hiyo mwishi kwa amani, muwe na upendo. Nashukuru. Katika kata yangu swala la umeme mwanzo ilikuwa sana na changamoto, lakini sasa hivi limekaa sawa. Kila time umeme upo. Ukatika umeme nusu saa tu dakika 10 unarudi vile vile. Kwa hiyo muwe tuna amani. Kwa ukweli sasa hivi TANESCO wako juu zaidi. Kwa hiyo muwe na amani zote. Ndugu zangu wote wa Kibonde Maji, na naambia wawe na amani, wakae kwa kutulia. Sasa hivi TANESCO wamekuja kwa staili mpya mpya mno. Umeme kwa kiasi utakuwa umeme upo na hautakatika umeme. Wawe na amani zote. TANESCO naambia wazidi kuimprove. Yaani wazidi kuongeza maboresho, lakini na tunawashukuru sana, wako vizuri sana sasa hivi.
Jina naitwa Jessica Mahamudu Msola, ni diwani mteule kupitia Chama cha Mapinduzi, kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Nimefarijika sana kufika kwenye semina hii kikao kazi na shirika au taasisi ya TANESCO kwa mkoa wa Dar es Salaam kutuhusisha sisi ngazi ya kata kwa madiwani wateule na wenyeviti wa serikali ya mtaa. Kiukweli nimefarijika sana na semina hii kwa sababu wameenda kutuelekeza kitu kikubwa ambacho mimi nimependa na ambacho naishukuru TANESCO ni kwamba huduma zao kiukweli mpaka sasa hivi tunaona kwamba zimekuwa zina unafuu. Kuna kukatika umeme, kwa mfano kama mimi leo nimepata elimu kwamba kwa maeneo yangu ya kata ya Buyuni ni kwamba wanakuja na hizi transformer 5 kubwa kutokana na eneo letu la wilaya ya Ilala kwa upande wa TANESCO. Kwa hiyo hata wakazi wangu wa Buyuni nawaambia kwamba hata hii kukatika umeme kwa siku mbili tatu ni kwa sababu wako katika kurekebisha, kuweka transformer mpya. Kwa hiyo hili ni jambo jema kwangu, na vile vile nashukuru sana TANESCO kuweka kituo katika wilaya ya Ilala, TANESCO Chanika upande wa kata ya Buyuni. Kwa hilo nalo pia nimefurahi sana. Lakini kikubwa kwa mujibu wa taarifa na semina tuliopewa, ukiangalia bwawa la Mwalimu Nyerere tulikuwa tukisimuliwa tu. Leo tumeona pale picha zinazotuonesha au video zinazotuonesha bwawa lile likiwa tayari limeshaanza kufanya kazi, na kwa kiwango kikubwa Tanzania tumeshajikwamua kwenye tatizo zima la upatikanaji wa umeme. Lakini kikubwa zaidi kwa sababu ya jinsi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa huko nyuma, mkiona katika utawala uliopita alikuwa anatuelekeza sana katika nishati bora za kupikia. Leo pia tumeweza kwenda kupata fursa za kuelekezwa katika nishati bora ya kupikia ambayo ni kutumia umeme wa gharama ndogo. Ukiangalia kwenye gesi unaweza kulipa 800 au kwenye viwango vingine kwa nishati nyingine unapata kwa 600, lakini kwa kupikia umeme maharage yako ukichemsha nusu kilo unaweza kupika kwa shilingi 200. Hilo ni jambo zuri sana, na ukiangalia sisi bado tuko katika sehemu zenye kata kama ya Buyuni ambako bado watu wako katika maisha yale ambayo sio ya kumwezesha mtu kununua kitu ambacho kinazidi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo, na nawahakikishia wananchi wangu ama wananchi wenzangu wa kata ya Buyuni kwamba hawakukosea kuniteua au kunichagua, na vile vile nikateuliwa mpaka nimekuwa diwani wao. Nitakapoapishwa nawahakikisha kwamba nitaenda kuhakikisha umeme linakuwa ni swala la La kufutika kabisa katika kusema tuna shida ya umeme. Tumepewa maelekezo, tuna mawasiliano mazuri na mameneja wa wilaya Chanika. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kwenye swala la umeme, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, tuko vizuri. Asante.
Majina anaitwa Anameli George kutokea kwenye kampuni ya Energy au Sayari Safi ambao ni wadau wakubwa wa nishati safi kwa hapa Dar es Salaam. Tuna ofisi yetu Dar es Salaam, tuna ofisi yetu Morogoro, tuna ofisi yetu Tanga, lakini tuna ofisi Dodoma. Tunajihusisha na nishati safi ya kupikia. Na leo tuko hapa kwenye kikao kazi cha TANESCO tukiwa na madiwani pamoja na wenyekiti, wenye viti wa mitaa wilaya ya Ilala. Sisi tuna jiko letu la pressure cooker ambalo linapika kila kitu, ni multipurpose, linatumia umeme mdogo unapokuwa unapika, na linapopika huo umeme unakuwa unauona. Linapika kwa muda mchache na halihitaji kusimamiwa. Linauzwa 150,000 keshi, lakini pia tunakopesha kwa 150,000 hiyo hiyo. Mtu ambaye anakopa anaanza na 50,000, mwezi unaofuatia analipa 50, mwezi mwingine analipa 50. Lengo la kuweka hivyo ni ili kila mtu awe na uwezo wa kupata jiko la nishati safi ya kupikia la pressure cooker. Hata mtu wa kipato cha chini ajitafute apate hiyo pesa. Tuna waranti ya miaka 5. Ndani ya miaka 5 jiko likikusumbua unakuwa unapatiwa service zote bure kutoka kwetu ili kumfanya mteja wetu aendelee kutumia bila kuacha. Jiko letu ni zuri, ni salama ukiwa unalitumia, haliwezi kulipuka, halihitaji kulisimamia, likipika linamaliza linajizima. Kwa hiyo unapokuwa nalo nyumbani kwako ni usalama kabisa, na linatumia umeme mdogo, na huo umeme unaweza kuona pindi unapokuwa unapika. Umepika zako maharage, unasoma pale umeme wako unauona, umepika nyama, utauona umeme pale unakuonyesha. Kwa hiyo linakuwa linakuondolea kabisa wasiwasi, unalitumia kwa amani. Karibuni sana, mkituhitaji tunapatikana Mikocheni kwa Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni 0750 96 19 26. Ukipiga tunakupokelea na tunakuletea jiko letu mahali ulipo, ni bure kwa Dar es Salaam. Mikoani tunatuma, ila ukiwa Dodoma unaweza ukaenda ofisini kwetu pia unapata. Asanteni.